Mamake ni mchawi, akiheshimu uchawi wa mamake na anafanya kile ambacho mama anasema, anaweza roga watu. Kama mamake aliua watu wawili per day, anaweza ua watu 10 per day, because aliheshimu hiyo madhabahu. Madhabahu inataka heshima na sacrifice, heshima na sadaka, heshima na sadaka. Madhabahu ya Mungu uiheshimu tu, alafu umtolee Mungu, kwisha. Unabarikiwa hata kama pastor hakujui. Baba, nihubiri bila hii, manake imekuwa kama I don't know. Sound haiko sawa. Imefika mwisho. Mpe Yesu makofi mazuri. Kinachofanya Yoshua anapata roho ya Elisha, roho ya Musa, kwa sababu Yoshua alimtumikia Musa. Wewe kijana wataka roho ya babako, na babako hata akuli pesa zako, hata uji nyumbani. Unafanya kazi, baba haoni pesa zako. Unafanya biashara, babako akuli, ako na njaa nyumbani. Na remember, babako alikuwa na utajiri kukuliko. Ukiwa na pesa, watamani uone utajiri na pesa zako, peana zingine kwa wazazi wako. Wakikula utakuwa tajiri milele tu. Wasipokula itaisha saa hiyo hiyo.